Jambo la kwanza ambalo mama wa Kiebrania unatakiwa kulielewa ni hili: uumbaji haukukamilika bila mwanamke kuwa design. Uumbaji haukukamilika. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kukosekana kwa mwanamke wakati wa uumbaji, Mungu aliona wazi kwamba uumbaji bado una mapungufu. Mungu aliona uumbaji una mapungufu. Katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa pili mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake. Tafsiri yake tayari kulikuwa na mtu mmoja, kulikuwa na mwanamme peke yake. Si vema huyu mwanamme aendelee kuishi peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Si vema. Nilipokuwa nasoma katika moja ya Biblia nikaipenda, inasema it is not good for the man to be alone. Si vema huyu mwanamme awe mpweke, awe peke yake. Anasema I will make a helper suitable for him, suitable for him, anayemfiti, switi, mtamu kabisa. Huyu nitamfanyia suitable, anayemfiti, anayemfiti, anayemfaa nitamfanyia. Tafsiri yake ni kwamba kazi ya uumbaji ni kama vile Mungu alisema ngoja niende narudi, nikirudi nitarudi na majibu. Ni kwamba hapa kuna tatizo, ngoja nitoke nirudi, nikirudi nitarudi na jibu. Anasema nitamfanyia, nitamfanyia, nitamleta mwanamke. Kwa hiyo uumbaji haujakamilika kabisa kama mama hayupo, mwanamke hayupo.